Familia 300,000 zinazoishi karibu na bwawa Turkwel, kaunti ya Turkana, zimeonywa kuhamia sehemu tofauti baada ya viwango vya maji kwenye bwawa hilo kuongezeka. Shirika la usimamizi wa rasilimali za maji limetoa ilani kuwa huenda bwawa hilo likavunja kingo zake wiki ijayo kutokana na mvua kubwa inayokunya katika sehemu hiyo.
Bwawa hili la Turkwel lililoko mpakani mwa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana ni mojawapo wa mabwawa yanayochangia usambazaji wa nguvu za umeme. Shirika la usimamizi wa rasilimali za maji linaonya kuwa viwango vya maji vitaongezeka kufikia juma lijalo na kusababisha kufurika kwa maeneo yaliyo karibu na bwawa hili. Sasa zaidi ya familia 300,000 zikitarajiwa kuhama.
The population in the neighboring areas have been sensitized continuously to be able to be alert of the rising water levels and to be able to move to what is considered safer and higher ground.
Saa hii sasa mimi nimeshangaa, saa hii maji imeingia katikati ya town ya Lodwar, itakuja kumaliza kabisa. Na ni watu gani watakuja kubaki yeye akiongoza?
Ule mtu ambaye anajua ako within the water course aanze kutoka. Tusingojee wakati wa kuambiwa ati tutoke. Wakati ni sasa, kwa sababu tunatarajia with the continuous rains the dam will spill.
Utafiti ukionyesha kuwa viwango vya maji katika bwawa hili umefikia mita 1147.72. Hii ikiashiria ongezeko la mita 8.48 zaidi, kiwango hiki kikiwa cha juu zaidi kushuhudiwa.
Level ya maji ya Turkwel Dam imeenda juu mpaka tumekuwa na wasiwasi hapa. Mimi kama mtu ya West Pokot pande hii, watu wamekuwa affected. Kuna mashule yenye imekuwa imezingirwa kama Tibet na Reres hapa karibu na Moru Korea.
But the biggest issue is not just a spillover. It is about preparedness. Are we prepared as government? Are we prepared as national government? Are we prepared as county government? I can say up to now, no. We are not yet prepared because we don't know what the contingency plan is that was used to build this dam.
Wanasayansi wanasema kuwa kuongezeka kwa maji haya kunatokana na kuongezeka kwa mvua katika maeneo yaliyo karibu na msitu wa Elgon. Wakazi wa eneo la Katilu, Kalenyang, Loyapat na Komoru, Lodwar wakitarajiwa kuathirika. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.